Hatimaye shirikisho la soka Tanzania TFF limekubali yaishe kufuatia mvutano uliojitokeza kwenye mchakato wa uchaguzi wa vilabu vya Yanga. Mgogoro uchaguzi wa Yanga baada ya klabu hiyo kutaka ijisimamie yenyewe na si kamati ya TFF. Kwa kile kilichoonekana kama kunyanyua mikono kwenye kikao kilichofanyika leo kati ya uongozi wa juu wa TFF ukiwa chini ya Jamal Malinzi na viongozi wa Yanga wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Clement Sanga. TFF imeamuru klabu hiyo kupitia kamati yake ya uchaguzi iendeshe zoezi hilo kwa ajili ya kufanya kazi zile ambazo pia zinafanyika. Sambamba na sakata hilo, afisa habari wa TFF amewaambia waandishi wa habari kuwa kikao hicho kimetoa maazimio ya juu ya wanachama waliojisimamia kufuatia kuchukua fomu za kugombea zilizotolewa na kamati ya uchaguzi ya TFF, hivyo waruhusiwe kuendelea na mchakato wa uchaguzi kama kawaida. Maazimio ambayo ya uongozi wa Yanga yamepokewa kwa ajili ya kwenda kuyajadili.
Wa TFF Jamal Malinzi ametoa maelekezo maagizo yafuatayo kwamba mchakato wa uchaguzi wa Yanga uendelee, mchakato huo usimamiwe na kamati ya uchaguzi ya Yanga na kusimamiwa chini ya uangalizi wa kamati ya uchaguzi ya TFF. Halikadhalika wale wote waliochukua fomu za uchaguzi wa Yanga hapa TFF wa.
Baada.